Naam, kwa majina naitwa Salum Othmani. Jina langu la ugali halijabadilika sana, ni lile lile ambalo limezoeleka, naitwa Salum. Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata wasaa wa kuzungumza na nyinyi, lakini pili ni washukuru wote ambao mpo sambamba na sisi kwenye chaneli yetu pendwa ya Cinemafi Studio. Leo ningeomba mniazime kidogo angalau masikio yenu kwa dakika 5 tu ili niweze kuzungumza na nyinyi angalau kwa uchache. Jambo la kwanza nipende kuwashukuru mafans, marafiki, ndugu ambao mnatusupport katika akaunti yetu au channel yetu ya Cinemafi Studio. Nafikiri ni mara ya kwanza Leader kuzungumza na nyinyi au kuzungumza kama hivi. Kwanza niombe radhi kwa sababu zilikuwa zinatokea comment nyingi sana za kutaka kujua baadhi ya changamoto ambazo zilikuwa zinatokea katika filamu zetu ambazo tumewahi kuzirusha, ikiwemo posti, ilikuwa pia ilikuja za jijini, lakini pia kuna changamoto nyingine ilitokea kwenye haki ya ndoa. Kiufupi ni kwamba changamoto ambazo zilikuwa zinatokea sio kwa mapenzi yetu na ni changamoto ambazo zilikuwa nje na uwezo wetu. Kwa hiyo niko hapa mbele zenu leo kuomba radhi. Sio kwamba labda tulikuwa tunapuuzia kujibu au kutokulizungumzia, kutokulirekebisha hilo, hapana, lakini ni tulitamani tulirekebishe kwa vitendo. Nafikiri vitendo vinaonekana kwa sababu kazi zote ambazo zinakuja au kazi zote ambazo zinaruka kuanzia baada ya post, nikimaanisha Kisiwani na Duara ambayo iko sasa hivi inaruka, hakuna changamoto ambazo zilizokuwepo kama za sauti na mengineyo wengine. Kwa hiyo kitu cha kwanza tusapotini, tupeni muda, nafikiri mtaenjoy kwa sababu yanayokuja mbeleni ni mazuri zaidi. Cinemafi tumejipanga kutokuwa boeni, kutokuwachosha, yani ni mwendo wa burudani na kujifunza kwa sana, kwa sababu kila ambacho tunakwenda kufanya kuanzia Kisiwani na kuendelea ni kitu ambacho kipo kwenye mipango, ni kitu ambacho kimeratibika, ni kitu ambacho nafikiri Mwenyezi Mungu pia amekiwekea mkono. Pia leo nipo hapa mbele zenu kwa ajili ya kupresent kazi ambayo iko mezani au iko jikoni inaandaliwa. Nafikiri muda si mrefu tutaenda kuenjoy zaidi. Sasa hivi hatutaki kuwapumzisha, sasa hivi hatutaki kuwaboa kama ilivyokuwa mwanzoni, maanake kulikuwa kuna habari au malalamiko mengi ya kwamba akaunti ilikuwa inakaa muda mrefu bila kuproduce kazi au bila kuposti kazi. Sasa hivi hakuna kupoa. Mimi ni waahidi hicho kitu kwamba muda wote tutakuwa tuko active, because sasa hivi ipo Duara, ikisha Duara inakuja hii ambayo nataka kuizungumzia sasa hivi, lakini baadaye bado kuna vitu vingi, ndio maana nikasema yanayokuja au yajayo ni mazuri. Kazi ambayo nilitaka kuizungumzia sasa hivi au nataka kuizungumzia sasa hivi inaitwa Hidden Feeling. Nikizungumza hivi nafikiri wengi huwa mnapenda sana vitu vya mapenzi mapenzi. Nafikiri akaunti yetu ni comment nyingi ambazo nilikuwa nazisoma au tulikuwa tunazisoma kwamba watu wanapenda filamu za aina gani au za namna gani. Kwa hiyo naamini katika hii filamu kwa kiasi kikubwa itaenda kukata kiu ya malalamiko au maombi ambayo yalikuwa yanatoka. Hidden Feeling ni filamu kubwa. Mimi naitabiri kuwa hivyo kwa sababu mimi ndo mpishi mwenyewe. Mimi ndo mpishi mwenyewe, kwa hiyo nilikuwa front kwenye kila kitu. Humo utakutana kila kitu kizuri, mimi nikupromise. Utakutana na picha kali, utakutana na acting au drama kali, utakutana na cast ambazo zinaeleweka, lakini pia location. Ndio maana nikasema in general utakutana na kitu kizuri ambacho ulikuwa unakitarajia, ulikuwa unakitamani kukiona wewe kama fans wetu wa Cinemafi Studio. Ni kwamba Hidden Feeling ni filamu ambayo kutokana na ukubwa wake ndio maana imekuwa ni filamu yetu ya kwanza kutupa changamoto nyingi. Nafikiri baada ya mimi Watazungumza watu wengine, nafikiri mtawasikia. Kuna changamoto nyingi ambazo tumekutana nazo kwenye kuipika au kuiandaa series yetu mpya ya Hidden Feeling. Changamoto nyingi ambazo siwezi kuzizungumzia zote na nikazimaliza kwa sasa hivi, lakini chache au kubwa ambazo tumekutana nazo, kwangu mimi au kwetu sisi kama timu nzima ya Cinemafi Studio tumeenda kujifunza. Yes. Kwetu ni kama darasa au kwetu imetumika kama darasa, kwa sababu siku zote ukitaka kupata mafanikio lazima upitie maumivu, na kilichotukuta au kilichotokea katika upishi wetu wa Hidden Feeling ni maumivu. Nafikiri Mwenyezi Mungu anatuona na ametuona na tunaenda kufika huko ambako wengine labda walikuwa wanafika au wanakofika watu wengine. Kwa hiyo mimi niwaombe tu mashabiki, niwaombe wafuatiliaji, niwaombe na ndugu zetu, marafiki zetu ambao mnatusapoti, mna ndoto ya kufika na sisi huko ambako tunatamani kufika. Tusapotini, tupush kazi, tuisupport kazi kivyovyote vile. Maoni sasa hivi tutakuwa tuko active sana kuishi na maoni yenu, kwa sababu labda sio kwamba tulikuwa tunapuuzia, lakini unajikuta unakutana na maoni zaidi ya 100 alafu kitu kimoja ambacho huwezi kukipatia majibu muda huo huo. Ndio maana wakati mwingine tulikuwa tunakaa kimya, lakini sasa hivi tuko active kwa ajili ya kusimama na kujibu maoni yenu ili tuweze kujadiliana kitu gani ambacho kifanyike ili kuendelea kuboresha kazi zetu ambazo zinaendelea kuonekana. Hidden Feeling ni series ambayo inazungumzia maisha lakini pia mahusiano ya kimapenzi. Humu utakutana na visa tofauti tofauti ambavyo vinakuja kuinogesha au kuja kukupa radha wewe mtazamaji na kujifunza pia. Kwa sababu inamzungumzia kijana ambaye alitoka mkoani, ambaye alienda kutafuta maisha yake, lakini katika kwenda kutafuta maisha yake pia alikutana na changamoto mbalimbali. Lakini kuna familia huko huko mjini ambayo pia ilikuwa ina changamoto zake ambazo utakuja kuenjoy. Mimi sitaki nikufungulie sana. Yaani kuna vitu vingi ambavyo vinaburudisha. Humo utakutana na comedy, utakutana na series, utakutana na kila kitu. Mimi tu nikusii kaa mkao wa kula, enjoy kwanza na duara. Ukimaliza na duara, kabla sijakupumzisha, utakuja utapata kitu kikubwa zaidi ambacho ninachokizungumzia sasa hivi ambacho kinaitwa Hidden Feeling. Nafikiri wengi mnatamani nizungumzie changamoto ambazo tumekutana nazo kwenye kuipika au kuiandaa Hidden Feeling. Changamoto kubwa ambayo kwangu mimi naweza nikasema haijawahi kutokea au haijawahi kunitokea katika uandaaji wangu wa kazi au ufanyaji wangu wa kazi za sanaa ni kumpoteza mwenzetu. Hidden Feeling, kitu kama hicho kilitokea. Yeah, kilitokea na ilikuwa ni pigo kubwa sana, kwa sababu watu wengine wanaweza kaitafsiri kivingine au kivyao wanavyofikiria wenyewe, lakini kwetu sisi ilikuwa ni pigo kubwa sana. Sio tu kwa sababu ya kumpoteza mwenzetu, lakini ilikuwa ni pigo kubwa kwa sababu muda huo tuliamini wote tunaingiza nuksi au shida au labda tutashindwa kuendelea katika hii kazi. Lakini Mwenyezi Mungu ni mkubwa kwa sababu alisimama katika mioyo yetu na akatupa ujasiri, lakini alitukutanisha na watu ambao wanaweza kukupa maendeleo hata kama ukiwa na wakati mgumu kiasi gani. Yaani waliweza kusimama na sisi wakatutia moyo, wakatutia nguvu. Lakini changamoto nyingine ambayo sio kubwa sana, ila ilikuwa ni changamoto ambayo ilikuwa inasumbua, maradhi. Watu waliugua sana. Yaani watu waliumwa sana sana. Hii nikisema sana ieleweke kweli ni sana. Watu waliumwa sana. Mpaka pia ilitaka kutukatisha tamaa kwa mara ya pili, kushindwa kuendelea na kazi. Lakini the same Mwenyezi Mungu aliendelea kuonesha ukubwa wake, bado tukasimama na hilo. Mpaka leo hii ninavyozungumza na nyinyi tumetamatisha kazi yetu na ipo tayari jikoni kwa ajili ya kuchakata baadhi ya mambo ambayo yanahitajika kumalizika tu, lakini kwa kuwa set tayari tumemaliza. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Pia tunashukuru dua zenu ambao mlikuwa mnatuombea ili tuweze kufanikisha. Kitu kingine ni kwamba sasa hivi Cinemafi inaenda kuwa kampuni yenye kukamilika.
Ni kwamba tuko mbioni kuisajili, kukamilisha usajili kwa sababu tayari tushaanza kufanya process. Kwa hiyo tutegemee kuwa official tofauti na tulivyokuwa mwanzoni. Kwa hiyo kazi za Cinemafi zitakuwa na ziko sijui niliweke vipi, lakini kuna watu waliwahi kuulizaga hili swali, mbona kama hamko official, vitu kama hivyo na nini. Ndio maana nikasema siku zote tulikuwa hatuna, sio kwamba hatukuwa hatuwezi kujibu, lakini ule weledi wa kujibu moja kwa moja, kwa sababu kuna vitu ambavyo bado vilikuwa vina mkanganyiko. Malalamiko, hoja ambazo zilikuwa zinatoka, tumeenda kuzifanyia kazi na promise kwamba mistake kubwa kubwa ambazo zilikuwepo katika channel yetu tunaenda kuzisaisha kwa kiasi kikubwa. Mimi nishukuru na niwashukuru wale wote ambao mlikuwa mnatoa maoni, mlikuwa mnatoa mapendekezo, lakini mlikuwa mnaweza kuuliza maswali. Na kuzidisha ni kwamba sasa hivi tena karibuni, hata yule ambaye alikuwa hawezi kuuliza swali au kutoa maoni kwa sababu labda anahisi hawezi kujibiwa, sasa hivi tuko open, tutakuwa tunajibu ili mradi kuwa karibu na nyinyi ambao mnatufuatilia au nyinyi ambao mnatushauri, ili tuweze kutengeneza kitu ambacho ni kizuri na chenye kuvutia zaidi. Mimi nafikiri ndio lengo kubwa la kufanya vitu kama hivi. Mimi niwashukuru sana sana. Karibuni kama nilivyosema kwa ajili ya kutoa maoni, mapendekezo, nini kifanyike ambacho kitakuwa beta zaidi ili Cinemafi Studio iendelee kuwa kubwa na iendelee kufanya vizuri. Asanteni, nashukuru kwa kunisikiliza kwa muda wenu, nashukuru sana. Lakini pia la mwisho ni kwamba nikukaribishe sasa rasmi kwa sababu sijawahi au hatujawahi kuwakaribisheni. Jamani, karibuni kuiangalia channel yetu pendwa ya Cinemafi Studio. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kushare kazi zetu ambazo zinazidi kuendelea na zinazokuja. Share kwa nguvu zote ili nasi tufike pale tunapofika. Ciao.
Bigi Donga.
Japo nilisoma sana na niliswali sana, huku nikiamini kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Limwomba Rabana afungue palipoziba, maana nakosa pa kushika, huruma nione. Oh, lo, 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 yeah. Nimtunze mama tachema mimi oh. Yeah. Mapenzi yamekuwa sababu ya kupoteza thamani, undugu ulikuwa zamani,